Pimbi in.
Kaundime, njoo na chombo. Kama nilivyokuambia shogangu, hata usihangaike na maneno ya watu hapa kijijini, maana ndo kawaida yao.
Kweli.
We jali maisha yako. Mara ba ujambo.
Marahaba, hujambo?
Kakuta unachambua sana, alafu niletee kijiti. Kama nilivyokuambia, usipende kusikiliza maneno ya watu hapa kijijini.
Ehe. Ni kweli.
Wewe endelea tu kuwazoea hivyo hivyo.
Aya, leta stori shoga yangu.
Na story basi, mwenzako ni majanga tu kila siku.
Majanga yapi tena na wewe?
Wewe acha tu yani. Mwenzako na matatizo kwenye mji wangu.
Matatizo yapi tena?
Wewe acha tu. Si unamwona mwanangu Kao? Kao.
Namuona.
Kaishafikisha umri wa miaka 12 sasa. Ila huyo mwanaume ukimweleza swala la kupata mtoto wa pili, yeye kwake kama vile umeleta vita.
Ila na wewe umezidi. Unamwendekeza mwanaume wako. Yaani kila kitu unamsikiliza, kila kitu unamsikiliza. Ndio maana anakupanda kichwani. Mimi mume wangu kaniachia watoto wawili. Haya, acha mimi. Mdogo wako wewe, watoto anao watatu. Huoni wivu?
Ndio kinachonifanya nione aibu. Kijiji chote kinanizungumzia mimi. Ana watoto watatu na bado ana mimba. Mimi ndo huyu huyu mtoto mmoja.
Sasa nisikilize.